Hukmu salat man iqtasara ala takbirati al-ihram fi salati al-Eid. Nini hukmu ya sala ya yule imam aliyeswalisha akaleta takbiratul ihram kisha moja kwa moja akaanza kusoma bila ya kuleta zile takbira nyingine? Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, salatuhu sahiha idha iqtasara ala takbiratul ihram. Sala yake ni sahih, haina matatizo yoyote ikiwa ataleta takbiratul ihram peke yake. Lianna at-takbirat az-zaida ala takbiratul ihram sunna, kwa sababu zile takbira za ziada juu ya takbiratul ihram ni sunna wala sio wajibu, ni sunna wala sio wajibu. Sallallahu alaihi. Siku moja nakumbuka katika mmoja wa misikiti alikuwa yuwasalisha kadhi yule aliye kadhi mstaafu yetu, sio former, tunani Hamad Qasim, Hamad Qasim alikuwa atuswalisha msikitini, akaleta takbira zile saba mwanzo vizuri, ya pili akasahau. Baada ya kusimama akaanza moja kwa moja na sura, au alisahau kuanzia mwanzo sikumbuki, lakini alisahau zile takbirat. Basi akasimama mmoja Azhari, ma'al asaf akasimama mmoja Azhari Misri na kofia ile ya Azhar, akasema hii swala batila, hii swala batila. Na wako watu wakaswali nyuma yake tena swala ya Eid, fahamu? Akahukumia swala batila bila ya hujja yoyote. Yani vipi kitu mustahab katika swala kisha hukumie swala ya mtu kuwa ni batila? Sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni da'u taalum, yani na jur'a ya hali ya juu ya kusimama mbele za watu kasema swala ni batila. Jueni zile takbira za ziada za pendekezo, inshallah yule imamu aziwate kusudi, pia swala yake bado ni sahihi, hata akikusudia kuziwacha, kwa sababu bado tuko kwenye nini, atakosa ajiri ya nini, ya sunna ile, lakini hatusemi kwa swala yake imefanya nini, imebatilika. Mnifahamu nafikiria. Tayeb.